Nikasubiri saa 1, saa 2, saa 3. Nikabidi nigombane na madokta. Kwa nini mnaniambia nani mgonjwa wangu ana changamoto alafu bado mnanizuia nisiingie nimpe uji? Temeke nimefika kule wamemshusha. Mimi niko nao tunamuita Latifa. Latifa ananiitika. Damu zinatoka. Nikatolewa pale, mama lipia, lipia huko wapi si wapi, nikaenda nikalipia.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Mwembe Yanga, ndipo ulipo msiba wa mwanadada aliyefahamika kwa jina la Latifa Sudi Mfaume almaarufu kama Tifa Dangote wa TMK, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 27, ambapo alikuwa mjamzito na alikwenda kujifungua kwenye zahanati ya Kilakala, na baada ya kujifungua ikaonekana kwamba anatakiwa kuhamishwa hospitali kwenda hospitali nyingine, ambapo alipelekwa hospitali ya Temeke na yeye pia umauti kumfika huko. Nini kilitokea? Kaa na mimi kuweza kufahamu chanzo cha kifo chake yeye na mtoto ambaye alijifungua. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi na mimi naitwa Gabi Mtanzania. Pole sana kwanza mama yangu kwa msiba huu mzito ambao umewafika.
Asante sana mwanangu.
Na ningependa kufahamu kwanza jina lako mama, unaitwa nani na wewe na marehemu mlikuwa mkifahamiana kwa namna gani?
Mimi naitwa Rosemary Krasimanda, ni mzaliwa wa Arusha. Marehemu Latifa ni mkwe wangu, mke wa mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu anaitwa Edison. Kwa hiyo marehemu ni mtoto wangu.
Na nini kimetokea mpaka umauti wake ambacho unakifahamu mama?
Marehemu niliwasiliana naye Juma, kama sikosei, kama sio Ijumaa. Akaniambia mama, nasikia dalili fulani. Nikamwambia mwanangu, mimi nipo kazini. Namtuma shemeji yako Dismasi aje akuchukue akupeleke hospitali, daktari akuangalie afya yako. Akaniambia sawa mama. Nikampigia Dismasi simu, mwanangu Dismasi uko wapi? Akasema mama niko nyumbani. Nikamwambia nakutumia 20,000, chukua nauli na umpeleke shemeji yako hospitali. Umpeleke Arafa Tandika, kwa sababu marehemu ndio hospitali yake huwa anajifungulia kule. Akaniambia sawa mama. Baada hapo Dismas kafika, akakuta marehemu, akajiandaa kaoga, akampeleka hospitali Kilakala, sio Arafa tena. Marehemu akamwambia shemeji, twende hapa Kilakala nikapimwe tu. Kufika hospitali wakampa kitanda. Nikapigiwa mimi simu nikaambiwa mama Dismas, mama mkweo kapewa kitanda. Nikamwambia sawa. Daktari anasemaje? Akaniambia mpigie marehemu ongee naye, yani manake huyo mka mwanangu Tifa. Nikaongea naye vipi? Akaniambia mama naumwa, nasikia dalili kabisa ya uchungu. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka kazini siku ya Jumamosi. Moja kwa moja nikaenda hospitalini Kilakala, nikamkuta anafanya hizo mazoezi na dokta ya kupanda na kushuka, panda na kushuka. Nikaongea na dokta akaniambia bwana huyu atajifungua kwa sababu tayari dalili ya kuvunja chupa tayari. Nikamwambia sawa dokta. Nikakaa naye mpaka saa 10. Saa 10 nimerudi nyumbani kumwandalia chakula, nikarudi tena hospitali. Nikatoka saa 1 ambaye ni siku ya Jumamosi hiyo. Jumapili nimetoka pale Jumamosi jioni, mume wake akawa amesafiri anaondoka kimichezo Geita. Nikampigia mwisho saa 3 usiku, akaniambia mama naomba vocha ya Voda niunge. Nikamwambia sawa, nikamtuma binti yangu wa kazi nenda kanunue vocha tumuunge nani? Latifa. Nikamuunga toka tuna mama tuchati. Nikamwambia sawa mwanangu. Nikamwambia mama hivi vipi, kama maumivu hapa chupa nimevunja mama, na sasa nataka niweke maji ya uchungu. Nikasema basi Mungu atakusaidia utajifungua. Saa 10 kanipigia usiku. Mama naenda leba. Nikamwambia Mungu akutangulie mwanangu. Kaenda zake leba. Saa 12 mimi naamka na koroga uji ili mama mwenye nyumba yangu nimtume mimi niende kazini kuomba ruksa kwa sababu kunafanya kazi. Nikaomba ruksa. Mwanangu Edison anapiga simu, mama nenda hospitali kuna changamoto nasikia. Mimi nikatoka kweli nikasema ngoja niende. Nikachukua pikipiki Mwembe Yanga nikaenda mpaka Kilakala namkuta daktari akaniambia mama wewe nani? Nikamwambia mama mkwe wake na Latifa. Mama mzazi yuko wapi? Nikamwambia mama mzazi anakaa Chanika. Kwa hiyo Umeleta uji? Nikamwambia ndio. Basi subiri. Nikasubiri saa 1, saa 2, saa 3. Nikabidi nigombane na madokta. Kwa nini mnaniambia nani mgonjwa wangu ana changamoto alafu bado mnanizuia nisiingie nimpe uji? Mbona mmeniambia nilete uji mara moja? Mama subiri, utampa uji, kuna drip anayo kule leba, tukimleta wodini utampatia uji. Nikamwambia sawa. Muda kidogo dokta akaja, mama njoo. Nikuta akaniambia mwanao akajifungua mtoto wa kiume. Nikamwambia yuko wapi? Akasema huyu hapa. Nikakuta ameshamweka nini? Oxygen. Kwa mimi ni mtu mzima kufahamu huyu mtu mzima au sio mzima nafahamu, kwa sababu kufiwa sio kwamba nimeanza kufiwa leo au jana. Sawa, nikamwambia dokta, mbona umemweka oxygen wakati huyu tayari ameshatoliwa? Na mama basi itakuwa ni sasa hivi, basi mama nenda nje. Nikamwambia nataka nifahamu mjukuu wangu ni mtoto gani. Mama simu kwamba ni wa kiume. Mama basi tunaita tunakupa nani? Transfer kwenda wapi? Temeke. Tunaita ambulance imbebe mgonjwa wako. Sawa. Ambulance imekuja dakika. Nawauliza, sema tunambeba huyu mama tunampeleka Temeke sababu damu imevujia ndani nyingi. Kwa hiyo mtoto anabaki. Nikakumbuka kwamba alisema mtoto ameshafariki lazima atabaki, si ndio? Akasema haya, tukaondoka mpaka Temeke. Temeke nimefika kule wamemshusha. Mimi niko nao tunamuita Latifa. Latifa ananiitika. Damu zinatoka. Nikatolewa pale, mama lipia, lipia huko wapi si wapi, nikaenda nikalipia. Tukarudi mpaka kule. Daktari akaita kule, ndugu yake Latifa aje. Nikamwambia mimi, wewe nani? Nikamwambia mimi mwanangu, mka mwanangu. Mka mwanangu. Basi njoo, pamba zimeisha, tunaomba ununue pamba. Nikanunua pamba. Anaenda nje. Anaenda nje. Nikiangalia saa 6:30. Pale pale mimi nikawa nimepata dharura, nikajisikia kuumwa tumbo sasa mimi. Sababu tayari nishaona kule mimi nilikuwa naingia kwa fujo Temeke. Nikaona mapazia yale ya kijani, alafu nikaona alafu madokta wanatoka wanasonya wanasema Ndio hivyo Mungu ametoa. Nikasema nashukuru Mungu.
Na wakati huo wote madokta walikuja kukuambia kwamba sasa mtu ambaye unampambania afya yake ambayo ni mkweo tayari amekata, umauti umempata.
Ndio. Waliniita wakati bahati nzuri kuna shangazi yangu naye ni dokta. Tukaitwa. Ndugu wa Latifa, nikanyanyuka mimi. Niliponyanyuka mimi, nani naweza kumpa taarifa za mgonjwa? Sasa pale mimi nilikuwa nishaishiwa na nguvu, nikamwambia mpe huyu ambaye ni shangazi yangu naye ni nesi. Akaingia ndani akapewa taratibu. Shangazi alipotoka ndani alikuwa anavunga anacheka, lakini mimi nilikuwa nishaelewa kila kitu. Sasa mimi nilikuwa kwanza kuchungulia kule kuangalia kwamba tayari ndugu yangu ameshatoweka.
Baada ya hapo mama, ulifanya nini?
Mimi siwezi kufanya chochote zaidi ya kwamba Edison ambaye ni mwenye mke wake ndio alikuwa anapiga simu safarini. Nilikuwa nimemficha hata kama mwanae amefariki kwa sababu alikuwa anasafiri kimichezo. Nikawa ni ngumu kumwambia. Shangazi ambaye ni shangazi yangu ndo akamwambia Edison, mjukuu wangu, 1 2 3. Wewe ni mwanaume, tunaomba kiongozi wako mnayesafiri naye tuongee naye. Sasa kwa sababu Edison alishajua kwamba hii kwa nini mama apokee simu, akajua tayari mke wangu ameshafariki. Basi akaambiwa, akapiga simu mimi. Tulikuwa na familia ya mwanamke ya marehemu, tulikuwa nao baadhi. Tukarudi hapa nyumbani. Kamuuliza mwanangu Edison, msiba tunapeleka wapi? Akaniambia mama, msiba tunapeleka nyumbani nilikozaliwa mimi, kwa sababu ni mke wangu wa ndoa nimemuoa. Akasema sahihi. Basi tukaja hapa kuweka msiba jana. Mume wangu na watu wawili watatu wakaenda wakachukua yule mjukuu wakamleta hapa, wakajiandaa kwa kumzika jana. Napata mjukuu mtoto wa kiume. Mungu akampenda zaidi.
Na mlimpumzisha kwenye makaburi gani mjukuu wenu?
Makaburi ya Chekereni hapo.
Na mama yake mnatarajia kumpumzisha wapi pia?
Hapo hapo karibu tulikomzika mwanae. Atazikwa naye hapo hapo. Makaburi hayo hapo.
Natamani kujua ukaribu wako na marehemu kwa maana ya mkweo ulikuwaje? Ulikuwa unamuona mkweo namna gani kwa upande wako?
Mkwe wangu alikuwa ananiheshimu. Kwanza alikuwa ananiita hata mama. Alikuwa ananiita shogangu Mama Baraka. Mtoto wangu wa mwisho anaitwa Baraka.
Kwa hiyo ina maana yeye alikuwa anampenda sana Baraka. Alikuwa ananiita shogangu Mabaraka, shogangu Mabaraka. Yaani hata siku ya Jumamosi nilivyoenda tumeenda na wapangaji wenzangu na mama mwenye nyumba yangu, alikuwa ananitania. Nikizaa mtoto wa kike naomba afanane na mama mkwe, lakini asichukue nini waraza mama mkwe, ana waraza, ila akichukua nywele kama za babake, kama ni wa kike ndamnunulia weaving, anatania. Naona yaani marehemu alikuwa ni shoga yangu. Tifa ni mwanangu, yani nilikuwa nampenda kuliko.
Mnakumbuka ni vitu gani ambavyo ulikuwa umepanga wewe na mkwe wako labda kuvifanya, na kutokana na hichi ambacho kimetokea kimevunja ndoto zako?
Tifa mimi alikuwa ananipa maelekezo mazuri sana. Kwanza namshukuru, nikiwa nikimwambia kitu anapenda kunishauri. Mimi nafanya biashara, nafanya na kazi. Siku moja nikamwambia Tifa, mimi sina hela. Nachukua mkopo asa, unasemaje? Ila mkopo asa nachukua, mimi nikichukua nagawana na wanangu. Nashirikisha Tifa ndio mdhamini wa kwanza na mume wangu. Tifa anambia mama, chukua saizi ambayo unaweza kulipa. Wanao wanakuwa labda hawawezi, watakusumbua. Nilikuwa namsikiliza sana Tifa, ni mshauri wangu. Na mimi nilikuwa nikimwambia kitu ananisikiliza sana. Sana. Kwa sababu nimekaa naye, nilivyompeleka kliniki ya kwanza, niliambiwa kwamba asifanye kazi ndani ya miezi 3. Nikamhamisha kwa mume wake kumleta kwangu. Nikamtafutia mtu wa kumsaidia mpaka miezi 3. Akana mama narudi kwa mume wangu. Nikamwambia sawa. Naambia rudi wiki njoo nyumbani. Kaa ukisikia njoo nyumbani. Kwa hiyo nimepungukiwa na mtu muhimu sana ndani ya maisha yangu.
Pole sana. Neno lako kubwa kwa msiba huu mzito ambao umekuta familia yako na mtoto wako kumpoteza mpendwa wake ni lipi mama?
Mimi neno langu moja ni kumshukuru kwanza Mungu. Tulimpenda sana Tifa na Mungu kampenda zaidi. Zaidi ya kumwambia Mungu atutie nguvu na mtie mwanangu Edison nguvu, sina lingine. Nashukuru sana majirani walionikimbilia, familia upande wa pili tumeshauriana kwamba nikaomba, akasema tunazika mkwe wangu, akasema sawa nimzike. Nashukuru Mungu sana, namzika mkwe wangu kama nilivyomzika mjukuu wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.